Naam, habari ya wakati huu mtazamaji wa Sibuka TV. Karibu tena kwenye kipindi kizuri cha sheria ambacho kinakujia wewe mtazamaji kila siku ya Jumatatu kuanzia saa 5:30 asubuhi mpaka saa 6:30 mchana, na marudio yake ni siku ya Jumapili saa 5:30 asubuhi mpaka saa 6:30. Na leo kama kawaida ninakuwa na mawakili wazuri, mawakili wasomi ambao wana maarifa ya kutosha kuhusu mambo ya kisheria. Leo tutakuwa na mjadala, tutajadili kwa habari ya mkataba. Tutazungumza kwa upana wake kuhusu mkataba. Na kabla sijaendelea, hebu tujuliane hali, lakini pia tutambuane kwa hawa mawakili ambao nipo nao leo wasomi. Nitaanza na wakili mmoja mmoja, atajitambulisha majina yake ili tuweze kuendelea. Nitaanza na upande wangu wa kushoto. Wakili, karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam.
Kwa majina naitwa Wakili Shukuru Rajabu na tokea kampuni ya mawakili ya Mgonja and Advocates. Tuko Kibaha maili moja, jengo la Kibaha Shopping Mall.
Asante sana. Naam, karibu wakili.
Asante mtangazaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Wakili Balbina Andre Masai.
Asante sana. Naam.
Asante ndugu mtangazaji. Naitwa Wakili Herifred Temba, ni wakili kutoka ofisi ya mawakili Legal Worthy Attorneys Posta, lakini pia ni mmoja kati ya wakurugenzi wa shirika la msaada wa kisheria Integrated Justice Organization.
Asante sana. Hao ndio mawakili nilionao leo katika mjadala wetu katika kipindi chetu kizuri cha sheria. Nimesema leo tutazungumza kwa habari ya mkataba. Nafahamu unaelewa kwa namna fulani kuhusu mkataba, lakini pengine unasikia tu juu juu, hauelewi kwa undani kisheria haya mambo yanakuwaje. Tuko hapa kukuletea maarifa kwa habari ya mambo ya kisheria. Sasa leo kaa na sisi katika swala zima la mkataba. Kwa kwanza, mkataba ni nini, Wakili Temba?
Asante ndugu mtangazaji. Tunaposema mkataba, mkataba ni makubaliano.
Naam.
Ni makubaliano kati ya pande mbili, lakini ni makubaliano ambayo lazima yawe na nguvu ya kisheria. Makubaliano yanaweza yakawa ni makubaliano ya aina fulani ambayo hayana nguvu ya kisheria. Nikisema hayana nguvu ya kisheria, maana yake kuna vitu yanakuwa hayajazingatia.
Naam.
Lakini ili yaweze kuitwa mkataba ni lazima yawe na nguvu ya kisheria. Sasa kwenye nguvu ya kisheria kuna vitu vya kuzingatia ili yaweze kuitwa nguvu ya kisheria, na mojawapo nitataja kimoja, alafu mawakili wenzangu waweze kuongezea. Kuna lazima tuwe na kitu kinaitwa, kitu ambacho ni tunasema kwa Kiingereza lawful object, kwamba lazima pawe na kitu ambacho kinaruhusiwa kisheria kuweza kukiingia makubaliano kati ya hao watu wawili. Kwa mfano mimi na wewe hatuwezi tukaingia makubaliano ya kuuza dawa za kulevya. Kwa ufupi, huo hautakuwa mkataba, ile nguvu ya kisheria makubaliano haya yataikosa. Lakini kingine cha kuzingatia ni kwamba lazima pawepo na ule mchakato unaotakiwa kufuatwa ili kuweza kutimiza sasa lile lengo la kwamba huu ni mkataba, na siku pakihitaji kuthibitisha mahakamani, paweze kuwepo mazingira ambayo ule mkataba utakubalika mbele ya mahakama kwamba huu ni mkataba uliozingatia vigezo vyote. Sasa ni vigezo vipi? Nadhani mawakili wenzangu wataingia ndani zaidi kwa ajili ya kudadavua.
Okay. Asante sana Wakili Balbina, una cha kuongezea hapo?
Ndiyo.
Naam.
Asante ndugu mtangazaji. Cha kuongezea maana ya mkataba, Wakili Temba hapa kasema mkataba ni makubaliano.
Naam.
Na tunaona kabisa kwamba ili pawepo pana mkataba lazima mimi na wewe tukubaliane. Hapawezi pakawa pana mkataba kama labda mimi na Temba hatujakubaliana au mimi nilimshurutisha Temba tufanye mkataba. Kwa hivyo lazima kuna yale makubaliano. Nyinyi nyote mkubaliane, mkae mezani, muamue bwana sisi tutafanya mkataba. Lakini kama nilimforce Temba tufanye mkataba, tutaona kabisa kwamba huo sio mkataba.
Unakuwa batili.
Utakuwa batili. Lakini pia kwa maana ya makubaliano tunaona kabisa kwamba makubaliano yanaweza yakawa ni makubaliano tu kawaida.
Okay.
Tunasema kisheria kwamba mkataba ni makubaliano, lakini makubaliano hayawezi kuwa mkataba. Sijui umenielewa.
Okay, nimekuelewa.
Kwamba mkataba ni makubaliano, lakini makubaliano hayawezi kuwa mkataba. Kwa hivyo kisheria tunaona kabisa kwamba mkataba lazima kuwe mkataba ili uitwe mkataba lazima uwe una ile nguvu ya kisheria, uwe una vitu ambavyo vinafanya huu mkataba kuitwa mkataba.
Naam. Naam, Wakili Shukuru, karibu.
Asante. Labda cha kuongezea tu ndugu mtangazaji kuhusu maana ya mkataba. Kwa nini mawakili wanasisitiza kwamba mkataba lazima uwe wa kisheria? Kwa sababu tunasema ni makubaliano, lakini sio ili tu kuwe na makubaliano tunasema kuna mkataba. Baba yako akikuahidi kwamba nitakujengea nyumba ukifanya hivi, sio mkataba. Na mtu mwingine akikupa ahadi isiyo na sifa za kutekelezeka kisheria au isiyo na sifa zile zitakwa kwa mkataba, hatuwezi tukasema mkataba. Kwa hiyo ndio maana tukasema kwamba lazima uwe ni mkataba na sio makubaliano. Wakati mikataba yote ni makubaliano, sio makubaliano yote ni mikataba.
Kwa kumbe lazima uwe na uwezo wa kutekelezeka kisheria.
Ndio, pamoja na sifa zingine lazima uwe ni ule ambao unatekelezeka kisheria. Ndio maana tukasema kwamba sio makubaliano yote ni mikataba, ila mikataba yote ni makubaliano.
Kisheria. Makubaliano. Okay, asante sana. Labda pengine tujue kuna aina ngapi za mkataba?
Asante ndugu mtangazaji. Aina za mikataba tulizonazo na zinazotambulika kisheria ni mbili, nazo ni mkataba wa mdomo na mkataba wa maandishi.
Naam. Oh.
Sasa ni kwa namna gani vitathibitishwa kisheria tutakuja kuangalia huko baadaye, lakini hizo ndizo aina za mikataba.
Sawa sawa, asante sana. Mtazamaji wa Sibuka TV, hizo ndizo aina za mikataba. Kuna mkataba unaambiwa kuna mkataba wa mdomo lakini pia kuna mkataba wa maandishi. Ukitaka kujua zaidi ya hapo, basi endelea kukaa na sisi. Hakikisha unafuatilia kipindi chetu kizuri cha sheria ili uweze kupata maarifa zaidi kuhusu mambo haya. Sasa nataka kufahamu tofauti ya mkataba na makubaliano ni nini?
Asante ndugu mtangazaji.
Naam.
Tunaposema tofauti kati ya mkataba na makubaliano, tunaona kabisa kwamba tofauti ya kwanza, mkataba una nguvu ya kisheria, lakini makubaliano hayana nguvu ya kisheria, kwa sababu makubaliano, labda nichukulia kama mzazi na mtoto.
Naam.
Mzazi kamwahidi mtoto kwamba ukifaulu vizuri nitakununulia gari. Yale ni makubaliano kati ya mzazi na mtoto. Lakini yule mtoto hana uwezo wa kwenda kumshtaki babake mahakamani kwamba babake alishindwa kumnunulia gari. Umeona? Lakini tunaposema mkataba, mkataba kuna nguvu ya kisheria. Ndio maana kuna vipengele kwenye mkataba kama mmoja wa wale parties kwenye mkataba akivunja mkataba, wewe unaweza kwenda mahakamani kwenda kudai haki yako, kwa sababu ni haki yako kimkataba iko pale. Lakini makubaliano sisi tunazungumza tu, lakini hakuna sehemu yoyote tunapokubaliana kwamba labda kama ikitokea hichi tufanye hivi, ikitokea hichi tufanye hivi, inakuwa hiyo hakuna. Kwa hiyo tofauti kubwa ni kwamba kwenye mkataba una uwezo wa kwenda kudai haki yako mahakamani, lakini huku kwingine kwenye makubaliano ni ngumu kwenda kudai haki yako. Labda mawakili wenzangu na kuongezea.
Labda nipende kuongezea ndugu mtangazaji, ili tuseme kwamba hichi ndio kinachotofautisha mkataba na makubaliano, au sifa ya kuwa makubaliano na sifa ya kuwa mkataba.
Naam. Na makubaliano.
Sifa moja ya kuwa ambayo inatofautisha ni nia, nia ya kuwa na nguvu ya kisheria. Kama mimi ninavyokuahidi nina nia ya kwamba iwe na nguvu ya kisheria, basi huo utakuwa ni mkataba. Lakini kama ninapotoa ahadi au tunapokubaliana na wewe ni kwamba nakueleza tu, ila sina nia kwamba baadaye nikishindwa kutekeleza basi unishtaki, huo atakuwa ni makubaliano. Kwa hiyo pamoja na kwamba kuna mtu huenda akakueleza tu, bwana Lameck, ikifika tarehe fulani mimi nitafanya kitu hiki, si ndivyo?
Naam.
Sasa nia yetu tunapokubaliana ni kwamba tunayapa makubaliano yetu nguvu ya kisheria, au tunakubaliana ikishindikana kutekelezeka sawa. Sasa ile nia ya kuwa na nguvu ya kisheria ndio inayotofautisha. Wakati mkataba ni lazima uwe na nia ya nguvu ya kisheria, makubaliano hayana nguvu ya kisheria. Kwa hiyo ndio maana wakili akahitimisha kwa kusema kwamba hauwezi kwenda kudai haki zako. Ndio mtu asema kwamba bana, ukifanya hichi kitu nitakuongezea kitu fulani au nitakupa kitu fulani, au ukifika mahali fulani nitakufanyia kitu hichi na hichi. Au na sio lazima wawe ni ndugu au kama anavyosema baba na mama au baba na mtoto au mume na mke. Hapana, hata mimi na wao tukiahidiana, lakini sio kwa nia ya kuipa nguvu ya kisheria, haya tunasema ni nini? Ni makubaliano. Lakini tukishasema kwamba sasa tunataka mtu akishindwa basi apelekwe mahakamani, na maana hapo sasa tunahitaji nguvu ya nini?
Ya kisheria.
Ya kisheria. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa kinachotofautisha, ni nia ya kuwa na nini?
Na nguvu ya kisheria, lakini sifa zingine zote zinafanana.
Labda pengine kuna hichi kitu ambacho kimezoeleka kwa kawaida. Unakuta kwa mfano wewe una biashara, si ndio? Una biashara lakini okay, umepangisha frame ya biashara. Anakuja yule mwenye frame, mnaandikishana, sawa eh? Lakini labda hakuna mwanasheria ambaye anasimama kuhusika kama shuhuda wa ule mkataba. Sasa kwa hali kama hiyo, ule mkataba ni makubaliano.
Asante ndugu mtangazaji.
Kwa sababu nimeuliza hivyo kwa sababu umetaja kwamba lazima kuwe na nguvu ya kisheria ili uwe mkataba.
Ndio. Ya kisheria, ndio.
Sasa kwenye hali kama hiyo, hicho ni kitu gani? Labda karibu.
Asante ndugu mtangazaji, swala la kuwepo kwa mwanasheria wa kushuhudia mkataba hakuondoi au hakuongezi nguvu ya kisheria.
Naam.
Nia yetu sisi wawili ambao tunaingia mkataba, pande mbili zinazoingia mkataba ndizo zinazoipa nguvu ya nini? Ya kisheria. Wakili ni mshuhudiaji wa makubaliano. Kwa hiyo wakili anapokuja au mwanasheria anapokuja kuja katikati, ni kwamba anatilia nguvu yale makubaliano yenu, anakuwa ni shuhuda. Na ndio maana wakili anaposhuhudia mkataba, hakuna ile ya kusema kwamba naita na mdogo wangu aje na yeye asaini ashuhudie, naita na fulani. Lakini maana yake ni kwamba wakili anapofanya anawaelewesha, bana, mlipokubaliana sheria inataka hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo hayo ndiyo makubaliano mliokubaliana, hayo ndiyo matokeo ya mmoja akivunja. Kwa hiyo mnapoingia kwenye huo mkataba, kila mmoja anaelewa cha kwake, kuliko mnapoingia ninyi wenyewe na huenda hamna utaalamu wa kisheria kiasi kwamba baadaye mtu akikwambia mbona mimi nilifikiri ni hivi. Sasa kila mmoja kumbe aliweka term au aliweka kigezo cha mkataba au ibara ya mkataba kwa ajili ya kutekeleza matakwa yake. Mimi nakwambia Lameck, wewe utakuwa unarusha hichi kipindi kila siku, lakini hichi kipindi kitakuwa kinachukua masaa kadhaa na itakuwa unalipwa mshahara kadhaa. Lakini baadaye unakuja unasema sasa mbona hichi kipindi kilikuwa kinachukua masaa kadhaa na nikwambia mimi nilikuwa namaanisha hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kama mnaingia mkataba wakili hajakuelewesha zile ibara za mkataba, ndipo panakuwa na shida, lakini hakuondoi nia yenu ya kutekelezeka kisheria, wala hakuondoi ile nguvu ya kisheria, wala hakuongezi. Ndio maana cha muhimu ni kuelewa zile ibara za mkataba ili kesho kutwa usije ukasema mimi niliingia mkataba nikiwa najua nitakuwa nafanya kazi siku 5 tu au siku 6 tu, siku ya 7 naenda kanisani au naenda msikitini. Hapana. Au unajua mimi ikitokea labda msiba kwetu naondoka tu kwa sababu najua ni kawaida. Unaelewa zile ibara za mkataba, anakuelewesha na ndio inakuwa na maana. Ndio maana anashuhudia kwamba nashuhudia kwamba hao watu wameingia mkataba na wamekubaliana kwa haya na haya na haya. Na ndio maana ukimpelekea wakili anayejitambua mkataba, anasoma, ashuhudii tu, anakuambia huu mkataba siwezi kushuhudia kwa sababu unakiuka sheria hivi na hivi na hivi, au huu mkataba sawa haukiuki sheria, lakini naona kama huenda baadaye ukashindwa kutekelezeka kwa sababu ya hichi na hichi na hichi. Kwa hiyo ndio sababu.
Kwa kumbe pia ni muhimu sana wakati ya yani tutaangalia huko mbele zaidi namna ya kuandaa mkataba,
Ndio.
Ndugu mtangazaji, samahani, kabla tujaendelea mbele, naomba kuongeza kitu kidogo hapa.
lakini naam.
Amegusia wakili mwenzangu kuhusiana na namna gani wakili anahusishwa kwamba yeye ni shuhuda, anashuhudia kuipa ile nguvu ya kisheria, na amezungumzia kwamba ili iweze kuitwa mkataba ni lazima kuwe kuna ile nia ya kisheria ndiyo kati ya hawa watu wawili kabla hata huyu mwanasheria hajaja katikati yao.
Yes. Ni kati ya watu wawili. Naam.
Sasa tunaposema nguvu ya kisheria au nia ya kisheria, kuna vitu vya kuzingatia, vingine tutakuja kuvitaja mbele ya safari, lakini ni kwamba kuna kitu mfano kinaitwaga lawful object ambacho nilikitaja mwanzoni, lakini pia kuna kitu kinaitwa lawful consideration.
Naam.
Kwa mfano, kuna mfano mmoja umetolewa hapa mara nyingi na mawakili wenzangu wa baba na mtoto. Baba anamwahidi mwanae kitu, lakini sasa kwa mfano haiwezi katokea mzazi akamwahidi mwanae kwamba fanya shughuli fulani, ukifanya nitakulipa kiasi fulani. Wewe ni mtoto, kama vile ambavyo baba au mama anakufanyia mambo kwa sababu ya upendo alionao kwako, vivyo hivyo na mtoto una wajibu wa kufanya kazi kama mwenyeji na mwanafamilia na mtoto wao, yaani kama sehemu ya familia. Kwa hapahitaji kuwa na aina yoyote ya picha itakayoleta mtazamo kwamba huu ni mkataba sasa kati ya baba na mtoto. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu lawful consideration kwa Kiswahili nitumie lugha rahisi, ni malipo.
Naam. Oh.
Tunaposema kwamba sasa Mimi nimeingia mkataba na wakili Shukuru hapa, ni lazima ule mkataba huo una kitu kinaitwa lawful consideration, na kufanyia kitu fulani kama huduma, lazima na mimi nipate
Naam. Malipo yake.
malipo yangu. Sasa makubaliano yanaweza yasiwe na malipo. Sio lazima makubaliano yawe na malipo. Nakubaliana bwana, tusaidiane hiki au tutafanya hivi, ukifanya hiki tutakusaidia hiki, lakini sio lazima malipo yawepo. Ila malipo yakikosekana kwenye makubaliano, hatuwezi tukauita mkataba. Hata siku unakwenda kuthibitisha unadai kitu fulani, kama hukuweka kipengele kinachoonyesha kwamba mtalipana kiasi gani, labda kwa njia ipi, tunasema modality ipi ya malipo, labda kama ni kwa awamu ni awamu zipi. Kama hukuweka hivyo, bado hutaweza kuthibitisha. Hata kama kuna malipo yalikuja kufanyika, utathibitishia vipi mahakama kwamba sasa malipo yaliyofanyika labda kwa simu, kwa benki, yalikuwa ni ya kulipa huduma fulani ambayo imetolewa ndani ya mkataba huu?
Huduma fulani.
Hutaweza kama mkataba ule haukuzungumza, yale makubaliano ambayo mmeandaliana hayakuzungumza. Kwa hiyo kwa ufupi ni hivyo kwamba lazima pawepo na lawful consideration, malipo.
Asante sana. Hivyo ndivyo ambavyo tunahitimisha tukijadili tofauti kati ya makubaliano na mkataba. Najua yako mambo mengi ambayo bado mtazamaji unahitaji kuyasikia kutoka kwa mawakili hawa wasomi. Endelea kukaa hapo uweze kuyasikia hayo. Nimesema hawa wako vizuri, wana kila kitu ambacho wewe kama mtazamaji unakihitaji. Kwa hiyo ukitaka kujua mambo ya usio sheria basi endelea kutufuatilia. Sasa nataka tuone ni vitu gani ambavyo vinapaswa kuzingatiwa kabla ya kuandaa mkataba. Nafahamu tunao watu wengi, tunao ma CEO, watu wana makampuni yao, watu wanaingia mikataba na watu tofauti tofauti. Ni vitu gani vya kuzingatia kabla ya kuandaa mkataba? Kwa hapo tunazungumza kwa yule mwandaaji sasa wa mkataba, ni vitu gani anapaswa kuzingatia kabla ya kuandaa huo mkataba wake?
Asante, asante sana ndugu mtangazaji.
Naam.
Vitu vya kuweza kuzingatia kabla ya kuandaa mkataba. Wakati labda wale parties mna nia ya kukaa kwa ajili ya kuandaa mkataba, kuna vitu nyinyi kama nyinyi lazima mvizingatie. Cha kwanza kabisa cha kuzingatia ni umri wenu. Je, unawaruhusu kuingia kwenye mkataba? Cha kwanza lazima mjue.
Hapa nataka kujua sana mwandaaji wa mkataba, mambo ya kuzingatia wakati wa kuandaa mkataba. Naam.
Aha, sawa. Nimeshalielewa swali lako.
Naam, naam.
Mwandaaji wa mkataba, kitu cha kwanza cha kuzingatia wakati anaandaa mkataba, kisheria kuna kitu tunakiita offer and acceptance, kwamba mtoa ofa na mpokea ofa.
Naam. Okay.
Ndiyo, kwamba kwenye mkataba wowote lazima mimi niwe na nia ya kutoa ofa, lakini pia kuna mwenzangu lazima awe ana nia ya kupokea ile ofa. Sijui umenielewa.
Nimekuelewa hapo.
Kwamba siwezi kuandaa mkataba kama nitakuwa sina nia yoyote ile. Sasa ninaposema mambo ya ofa na acceptance, kwamba mtoa ofa na mpokea ofa, kwamba kabla ya kuandaa ule mkataba lazima kwanza ujiridhishe, je, huyu ninayeandaa naye mkataba yuko tayari kupokea hii ofa?
Acceptance, naam. Okay.
Umeelewa?
Naam, naam.
Na je, mimi niko tayari kumpa ofa? Kwa hiyo hilo ni la kwanza. Ndio, labda kama kwa kuongezea mambo ya offer and acceptance, wenzangu wanaweza wakaja kupitia zaidi.
Nashukuru.
Kidogo tu kuzungumzia kwa hilo, tunaposema kwamba mtu anaingia mkataba, kuna sasa hivi kuna tangazo kubwa ambalo linazunguka kwenye vyombo vya habari kuhusu kubadilisha umiliki wa vyombo vya moto, hasa linatolewa na Mamlaka ya Mapato ya Tanzania TRA.
Naam. Yes.
Swala hilo sasa ni moja ya vitu ambavyo vinaainisha kwamba sasa mtu mliuziana gari au umeuziana naye chombo chochote cha moto, utaratibu kabla hamjaandaa ule mkataba, yeye amekubali bana, mnakuuzia hii pikipiki yangu kwa milioni 5, si ndio? Unalipa kwa namna hii na unalipa kwa muda huu. Amekubali, sawa. Amekubali, akibali ndo mkataba unaweza kufanyaje, kuingiwa.
Ndio.
Haya, wewe unaniuzia gari, nasema kwamba bana, nakuuzia gari hii, gari nakuuzia kwa milioni 20 labda, si ndivyo? Sasa wakati tunaingia tunataka kuandaa mkataba, nagundua kwamba hatujasema nani atakayelipa zile gharama za kuhamisha umiliki kama tunavyosema au kama TRA inavyohitaji sasa hivi. Mimi wakati naenda kuprocess ile kubadilisha umiliki, nagundua una faini nyingi za barabarani, Hujalipa kodi za muda mrefu au una zile gharama za kiserikali unahitaji kufanyaje kulipwa. Kwa hiyo nitakuwa nimekubali ile ofa yako ila sikufahamu undani wake. Sasa hapo ndo panapotokea changamoto. Ndio maana tunasema kwamba inapotokea kabla hujaingia kwenye mkataba, ili wewe umekubali ile ofa, lazima umeridhika na kile kitu. Ndio hasa ndo tunaingia kwenye vile vigezo vya mkataba. Kwa hiyo lazima ili ukubali lazima umeridhika, lakini ili ule ya atoe pia lazima umefanyaje, umeridhika na vile vigezo vya kuingia kwenye mkataba. Then ndo tunahamia vile vigezo ni kipi sasa, ili ile ofa na yenyewe iwe sahihi na ili huyu anaye akubali naye afanyaje, akubali kwa usahihi. Ndio tunapoanzia. Kwa hiyo sasa, ili tuseme tunaingia sasa mkataba, tunazingatia masharti. Moja, tunasema kwamba anachokisisitiza sana wakili hapo kwamba kuwe na kitu ambacho kinaruhusiwa kisheria au lawful object kuingiwa mkataba kwacho. Wewe unauza gari, si ndivyo? Mimi nauza gari, gari linaruhusiwa kuuzwa, lakini tukiingia mkataba kwa ajili ya kusafirisha wahamiaji haramu, hiyo sio lawful object. Tukiingia mkataba kwa ajili ya kuiba, sio lawful object. Tukiingia mkataba kwa ajili ya kuuza dawa za kulevya, kile ambacho tunakifanya sio lawful object. Kwa hiyo ndio maana sheria inafanyaje? Lakini kama tunaingia mkataba wa kuuziana gari, hiyo ni lawful object. Vile vitu vyote ambavyo vinaruhusiwa kisheria ndio tunachokiita ni nini? Ni lawful object.
Asante sana. Wakili Temba, cha kuongezea?
Kwa kuongezea kidogo hapo, ndugu mtangazaji, mawakili wenzangu wamezungumzia vizuri, lakini naomba niongezee kwa ufupi kwamba amezungumzia sana kuhusiana na lawful object, takwa la kisheria, kwamba kinachokwenda kukubaliwa kule ndani ya mkataba kiwe ni takwa la kisheria.
Naam. Yes. Takwa la kisheria.
Tunaposema takwa la kisheria, tunaweza tukatoa mifano halisi. Tunakutana na kesi nyingi, kazi nyingi katika kazi zetu hizi. Nyingine tunakutana na zimetokea kwa madalali na kadhalika, lakini sasa wengine sio kwa kufahamu, wengine ni kwa kutokufahamu. Unakuta kuna namna kazi yoyote ambayo utakuta dalali ameshaingia katikati, kuna namna fulani utakuta kila mmoja sasa maslahi yamegawanyika, kuna ya mtu A, kuna ya mtu B, lakini kuna dalali katikati. Sasa namna gani ambavyo vitu vyote viweze kwenda, kila mmoja aridhike amepata maslahi yake. Wakati mwingine unakuta kuna mmoja kati yao atajaribu kutengeneza mazingira ili walau kuweza kutetea maslahi yake. Sasa yale maslahi namna gani anayatetea, wengine wanakosa uelewa wa kisheria kwamba hii nikifanya hivi inakwenda kukiuka sheria. Naongelea mfano hasa katika sheria za kodi. Tunaelewa kwamba unapofanya uhamisho wa umiliki wowote, kwa mfano amezungumzia swala la mauzo ya pikipiki.
Yes.
Huwezi kuuza pikipiki bila kwenda kufanya uhamisho kule kwenye mamlaka husika TRA. Na unapofanya uhamisho kuna kodi ambazo lazima ulipe. Kwanza lazima kujiridhisha aliyekuwa na chombo alikuwa analipa kodi zake zote inavyotakiwa. Sio pikipiki tu, hata ardhi. Umemiliki ardhi kwa muda fulani, kuna kodi ambayo unatakiwa unalipa. Sasa baada ya pale, unayemuuzia wewe umetangaza ofa yako kwamba mimi nauza eneo fulani lenye ukubwa fulani, bei fulani.
Naam.
Yule muhusika uliyempatia ofa, kama hana uelewa wa kisheria, sasa hapo ndio inapoingia utaalamu wa masuala yale ya kumhusisha mtaalamu wa sheria, mwanasheria, wakili, utamfuata. Tulisema kwamba yeye hafanyi mkataba uwe na nguvu ya kisheria. Yaani ili mkataba uweze kuwa tofauti na makubaliano, tumesema kwamba lazima pawepo na nia ya kisheria kati ya pande zile mbili.
Naam.
Lakini sasa wakili anakuja kuingia nyakati gani? Kabla hata hajagonga, ni lazima kwanza kuanza kumuhusisha kwenye sana sana kwenye masuala ya ushauri, tunaita consultants. Lazima umfuate, umuulize, akusaidie. Atakuelezea kwamba hapa jaribu kufuatilia, ndio maana tutafanya upekuzi kufuatilia kama kuna kodi ambayo haikulipwa. Tutafanya upekuzi kujua pia kwa sasa hivi tunasema current market ya value ya thamani fulani au ya kodi fulani inatakiwa kulipwa kiasi gani kulingana na lile eneo au ile pikipiki. Vyote hivyo atafahamu kulingana sana na namna gani amehusisha watu kadhaa, wataalamu wa sheria, wataalamu wa masuala ya kodi na kadhalika. Vyote hivyo ni ili kumsaidia anapofanya acceptance, anapofanya kukubali ile offer, awe amefanya kwa namna ambayo tunasema anafanya kukubali akiwa informed, akiwa anajua anakubali nini.
Naam. Ukiwa anajua nina.
Kwa sababu mwingine anakubali lakini unakuta hajui anakubali nini. Akiona tu pale kuna dau fulani la fedha anafurahi. Lakini baada ya uhamisho kuhama ndo anakuja kugundua kwamba oh, kumbe nina jukumu la kulipa na madeni ya huyu mhusika ambayo hakulipa wakati ule.
Kwa hiyo alipokea milioni 10, lakini unajua kukuta practically ni milioni 5 ndio inayobaki. Kwa hiyo ni vitu vya kuzingatia awali, lazima tuamhusishe aweze kumsaidia kwenye kupata huo uelewa hasa wa masuala ya kisheria.
Asante sana. Kwa hiyo kabla ya kuingia mkataba wowote ule, lazima uhakikishe kwanza mkataba upo clear, umeeleweka na umeelewa vizuri kabisa, si ndio? Maana yake kwa sababu nia ya mwandaji mkataba inaweza ikawa sio nzuri kwako na ukajikuta tu unaingia kiholela tu, mwisho wa siku unapatwa na matatizo makubwa. Sasa tuone ni nini haswa umuhimu wa mkataba. Wakili Shukuru.
Asante. Labda kabla hatujaenda kwenye umuhimu, kuna vile vigezo vingi vya kuzingatia ili sasa tuendelee kusema kwamba huu mkataba ni halali.
Naam.
Tumeanza na kimoja ambacho ndo wakili mwenzangu ameendelea kukifafanua, na kuna zaidi ya hapo.
Kumbe kuna okay, kuna zaidi ya hapo. Naam, naam, karibu.
Kwa hiyo moja ya kigezo kingine tunasema kwamba lazima kuwe na, nakosa neno zuri la kusema la Kiswahili, nasema consideration ambayo inaruhusiwa kisheria. Yaani malipo ambayo nayatazamia yawe ni ya kisheria. Malipo haimaanishi fedha. Hapana, inamaanisha kile ambacho ndicho tunakubaliana. Mimi nitapata nini kwako wakati tukikubaliana haya makubaliano. Kwa hiyo tunaposema lawful consideration hatumaanishi tu kwamba ni malipo ya fedha, ila kile ambacho mimi natarajia kutoka kwako nikitekeleza ule wajibu wangu wa upande wangu wa mkataba.
Ya fedha nitapata kitu gani?
Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba na yenyewe kiwe kinaruhusiwa kisheria. Kwa hiyo kama kitu hakiruhusiwi kisheria, hakiwezi, huo mkataba hauwi tena, hata kama tuna nia kwamba mkataba wetu uwe na nguvu ya kisheria, na nimekuambia ukakubali, na maana nimetoa ofa na wewe uka accept, si ndivyo?
Mkataba.
Lakini kama hicho ambacho nategemea kama malipo sio sahihi, sio halali kisheria, basi hiyo inakosa sifa ya nini?
Sio halali.
Ya kuwa mkataba. Hata kama huenda na kitu ambacho tunaingia mkataba kwacho ni sahihi, lakini malipo nayotazamia sio sahihi kisheria, basi unafanyaje?
Sio sahihi.
Sio haki.
Kwa mwisho wa siku maana yake hata mambo yasipoenda sawa hauna pa kwenda.
Ufanyaje? Huwezi kwenda kwa sababu ule mkataba unakosa sifa ya nini? Ya kisheria, kwamba lazima malipo nayotazamia au upande wajibu wangu nategemea nitakachokipata kutoka kwako nikitekeleza wajibu wa upande wangu wa mkataba, kama hakiruhusiwi kisheria, basi akufanyaje?
Naam.
Hauwezi. Kwa hiyo tunaingia mkataba bana, mimi nataka nini? Tunaingia mkataba na wewe, nakwambia mimi nachotaka nitakuletea pembe ya ndovu, si ndio? Nitakuletea pembe ya ndovu ukinipa nini? Hichi kiwanja au ukinipa hii gari, si ndivyo? Sasa wewe unajua tu uwindaji, ukifanya tu hivyo tayari na wenyewe unaishia gerezani. Hakiruhusiwi kisheria, ni haramu unless umeruhusiwa na umefuata zile taratibu za kufanyaje.
Haramu hiyo.
Kwa hiyo mtu hicho, ile consideration kwamba malipo bana, mimi ukinipa hichi kitu nitakuletea pembe ya ndovu au nitafanyaje, au nitafanya kitu kingine chochote ambacho hakiruhusiwi. Kwa hiyo unajua kwamba kama tuna nyara za serikali unaishia kushtakiwa na ukithibitishwa unaishia gerezani. Sasa ndio maana tunasema kwamba kile tunachokubaliana, yale malipo yangu yawe ni nini? Ni halali.
Ni halali.
Isije ikawa mtu anatafuta namna ya kujiondolea, kwa labda anajua mimi nimeificha nini, ila huenda nitakamatwa. Kwa hiyo ngoje bana, mimi ukinipa hii pikipiki yako nakupa gunia moja la bangi. Wewe unajua gunia moja la bangi nikienda kuuza nitapata hela nyingi. Kumbe mwenzako anatafuta namna ya kukimbia dhima au liability atakao kama akikamatwa atashtakiwa. Kwa anaona bana hapa mimi nibadilishe. Kwa hiyo hicho hakiruhusiwi kwa sababu kile ambacho anategemea kama malipo sio sawa. Kwa mtu akinipa mimi gunia la bangi sio halali, sheria hairuhusu kwamba nilipwe bangi au nifanye kitu kingine chochote ambacho hakiruhusiwi kisheria.
Kisheria. Kwa makubaliano lazima
Yaani kile malipo yao ni yanaruhusiwa kisheria.
yaruhusiwa kisheria.
Yaani kile ambacho kinaruhusiwa kisheria. Lakini kitu kingine, kigezo kingine cha mkataba, lazima tuseme kwamba ni mtu mzima.
Naam.
Sasa hapo tukianza kusema mtu kisheria, kwanza tunagawa, kuna watu aina hao wawili. Hapo hatusemi jinsia, tunasema kuna watu wa kisheria na kuna watu wa asili. Watu wa asili ni sisi binadamu, lakini watu wa kisheria ni taasisi na kampuni.
Oh, okay.
Kwa hiyo kampuni ni mtu, ila ni mtu wa kisheria, wakati binadamu ni mtu wa asili. Kwa hiyo ile sasa tuseme mtu ana umri sahihi, lazima tuseme kwamba moja ni kwamba labda kwa mtu wa asili au amefikisha kuanzia umri wa miaka 18 na kuendelea kwa sheria yetu ya nchi, lakini kwa taasisi lazima ni iwe imeshasajiliwa. Labda mimi na wewe tuna kampuni, tumeshaanza kuandaa dokumenti, tunaenda kuingia mkataba na mtu, lakini hatujasajiliwa na kupitishwa wapi na zile taasisi, ile wakala wa sajili wa biashara BRELA, hatujasajiliwa. Kwa hiyo sisi hatujatimiza matakwa ya kuweza kuingia mkataba na mtu kwa sababu bado sisi hatujazaliwa.
Matakwa.
Kampuni inakuwa inazaliwa baada ya kuwa imesajiliwa na nini? Na wakala wa usajili wa biashara. Kwa hiyo na kwa binadamu ni hivyo hivyo, kama mtu hajafikisha umri wa miaka 18 hawezi kuingia nini? Hawezi kuingia mkataba. Vivyo hivyo kama taasisi moja haijasajiliwa, huwezi ukasema ni taasisi, kwa hiyo bado haijazaliwa au haijatimiza miaka ya kuingia nini? Mkataba. Kuna mtu anaweza akasema bana, mimi tunaingia mkataba na wewe, nitakuwa wafanyakazi wangu kwenye taasisi yangu naianzisha. Sasa wakati kumbe mtu yuko kwenye mchakato bado hajafanyaje, hajasajili, nyie mnafanya kazi, labda mnajenga majengo au mnakuwa mnafanya shughuli za katika hiyo, mwisho mnaenda kumshtaki awalipa na mnaambiwa kwamba sisi hatuifahamu hii taasisi, haipo kwanza hii taasisi. Kwa hiyo maana yake mnapoteza nini? Haki zenu. Au unauziwa gari na taasisi, unasema hii taasisi, unasema bana, mimi nilikuwa naanzisha biashara yangu, lakini sasa nimeona niuze hii gari yangu ili niweze kukamilisha kuuza nini. Sasa unanunua, unaambiwa sasa hii umeuziwa na kampuni. Unaenda kule unaambiwa hii gari bana ilikuwa inatafutwa kwa sababu ilifanya kosa rahisi. Unajua ndio moja ya sababu ya TRA kusisitiza kubadilisha umiliki. Kwa sababu huenda unaenda wewe unasema unaenda kununua gari, unanunua gari kumbe hiyo taasisi haifahamiki na haijasajiliwa. Na huenda hilo gari limetumika kufanya matukio mabaya.
Fanya naam.
Kwa mfano yanayotrend katika nchi yetu ya utekaji kama lile ambao wanasema la mzee nani yule aliye trend ambaye alijaribu kumuingiza kwenye gari akashindikana.
Naam. Ah, wewe nakumbuka ni yule mzee ni hapana.
Kuna hilo tukio. Sasa watu sana walisema tunafahamu hiyo gari ni aina hii na namba ni hizi, si ndivyo? Sasa kama umenunua gari unaambia hii ni ya kampuni bana, kampuni inakuuzia, unaandika na jina la kampuni kabisa, unaingia mkataba, kesho kutwa unataka kwenda kubadilisha umiliki, unashangaa kumbe bana hiyo kampuni haijasajiliwa. Ile watu ni wahuni tu, wametafuta nini namna ya kuondokana na ile, ili wakikamatwa unakamatwa wewe. Kwa hiyo ndio maana wanasema kwamba lazima uingie na mtu ambaye anaruhusiwa kisheria.
Anaruhusiwa. Lakini nadhani hapo kwenye especially kwenye swala la umri.
Ndio.
Unajua sasa hivi kumekuwa kuna wimbi kubwa sana la watu miaka 15, 16, 17, watu wengi sana wanafanya kazi.
Ndio. Ndio.
Unakuta mtu labda aliacha masomo na yuko anajihusisha na kazi tofauti tofauti. Na pasi na shaka kuna mkataba wanaingia.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo kumbe kisheria bado haikidhi kuitwa mkataba kwa sababu huyo mtu bado hayupo kwenye umri ambao sheria inatambua, sio?
Ndugu mwandishi, yani hilo ni sahihi kabisa, kwa sababu kama hujatimiza umri wa miaka 18 kwa nchi yetu ya Tanzania hauruhusiwi kuingia mkataba, kwa sababu sheria inasema kwamba bado wewe ni mtoto mdogo.
Naam. Mhm.
Kwa hiyo mpaka ukitimiza umri wa miaka 18 na kuendelea ndipo sheria inakutambua kwamba unaweza kuingia mkataba. Na ubaya wake ni kwamba wewe ukiingia mkataba na mtoto atakapokiuka huwezi kwenda kumshtaki kwa sababu umefanyaje?
Mhm.
Yeye wewe ndio ulikosea kuingia naye mkataba ambao ulikuwa yeye alikuwa chini ya umri. Kwa hiyo yeye atakuwa huru wala hutaweza kudai chochote kwa sababu yeye hana umri wa kuweza kuingia mkataba. Wewe ndio mwenye makosa uliingia naye mkataba.
Lakini pia unaweza ukamfanya mtoto akose haki zake za msingi kwa sababu ikitokea kama wewe ndo umesumbua pengine kufanya malipo au yeye anakuwa hana ule uwezo wa kisheria kwenda kuthibitisha kwamba niliingia naye mkataba, kwa sababu mkataba sheria inamwambia wewe bado ni mtoto, hukupaswa kuingia mkataba. Kwa maana hiyo anaweza kapoteza pia. Tuzungumze na mtazamaji. Nafahamu hichi kitu kipo kwa kubwa sana.
Yeah.
Ni vyema sana wewe unayehitaji kazi au unatafuta kazi au unataka kuingia mkataba, hakikisha hivi vigezo vya kisheria unavizingatia sana, kwa sababu pasi na kuzingatia utaingia kwenye changamoto au kwenye matatizo makubwa. Kwa hiyo kinyume na hapo, manake hayo inabidi sasa yawe makubaliano sasa, mfanye tu makubaliano
Tunasema tunabatilisha. Ndio. Hayawi hata makubaliano yanabatilishwa kwa sababu kama mtu Kama mtu alikuwa ameingia mkataba akiwa na nia kwamba uwe na nguvu ya kisheria, haitabadilika kuwa ni makubaliano, ila itakuwa ni batili.
yanabatilishwa, sio? Aha.
Kwa hakutakuwa na chochote ambacho kipo.
Hey.
Sio kwamba itabadilisha aina ya makubaliano, ila itakuwa ni batili kwa ujumla toka wakati unaingiwa.
Sasa wafanye tu kwa kuaminiana sasa. Okay, asante.
Ndugu mtangazaji, kwa kuongezea kidogo kwenye uwezo kisheria kuingia katika mkataba, wakili mwenzangu ameelezea vizuri kwenye swala la umri, lakini pia akaelezea aina za watu tulionao, mtu kiasili na mtu kisheria.
Karibu Mr. Temba. Naam. Aha. Umri. Mtu kisheria.
Ndio. Sasa kwenye upande wa mtu kisheria, ile ni taasisi ambayo haishikiki, haionekani, haifanyi nini, lakini ipo kwa mujibu wa usajili wake, sawa.
Naam.
Sasa watendaji wake wale ndio wanaofanya vyote kwa niaba ya ile taasisi. Kwa hiyo ikitokea hata mimi nimeingia mkataba na kampuni labda ya usafirishaji fulani, ile kampuni mimi nyaraka ambayo amini ule makubaliano au ule mkataba ambao nitasainishana nao, kwa upande mmoja nitasaini mimi labda kama muuzaji wa bidhaa fulani, alafu upande wa pili kama mnunuzi, kampuni sasa yule ili aweze kusaini aonekane amesaini kiuhalali.
Naam. Aha.
Sheria ya mikataba ya makampuni inaelezea vizuri zaidi kwamba ili kampuni ionekane imesaini kiuhalali ni lazima mmoja kati ya wale watendaji wake tunawaita wakurugenzi wa kampuni wale awe amesaini pale na muhuri wa kampuni umegongwa kwenye ule mkataba, au anaweza wakawa wamesaini wote wawili kuweza kuipa nguvu kisheria. Kwa hiyo ili iweze kupata nguvu kisheria kwa upande wa kampuni ni lazima sasa watendaji wake wawili au mtendaji mmoja na muhuri wa kampuni viweze kuwepo pale, au mtendaji mmoja ambaye ni mkurugenzi na tunamuita nani, sekretari wa kampuni kwa lugha rahisi, karani.
Karani wa kampuni.
Ndio, hilo ni jambo moja ambalo nilitaka nilielezea. Lakini la pili, kwenye uwezo wa kisheria pia tunaangalia swala la utimamu. Sawa, utimamu.
Naam.
Hatuwezi tukamchukua mtu mwenye miaka zaidi ya 18 lakini ni kichaa, alafu tukaamua kuingia naye mkataba, mwisho wa siku tukasema tumeingia naye mkataba. Hautakubalika kisheria kama siku itatokea shida alafu aje mahakamani kudai haki zake kwa hiyo ground kwamba mimi sio timamu, au aje na mwakilishi wa kumtetea kwamba huyu mtu hakuwa timamu wakati anaingia mkataba huu. Tunaposema utimamu, utimamu upo aina nyingi. Utimamu ni mmoja, isipokuwa mtu kutokuwa timamu inaweza kusababishwa na vitu vingi, labda ni kichaa, au labda wakati anaingia mkataba ule hakuwa na utimamu, kwa maana ya kwamba labda alikuwa na influence ya alcohol, pombe. Sasa mtu anaweza akaamua, tumeongelea masuala ya offer na acceptance, yani kwamba mimi nakupa offer alafu wewe unafanya kuikubali.
Acceptance.
Sasa pale kwenye kuikubali tukisema lazima utafute mtaalamu wa sheria akushauri, akuelekeze, akwambie kipi punguza, kipi kubali, kipi fanya hivi. Sasa pale mtu asipofanya hivyo, riski yake nyingine au ubaya wake mwingine ni kwamba mimi naweza nikawa nina nia. Tunasema kwenye makubaliano, kwenye mkataba, kila mtu anavuta kamba upande wake, kila mtu anaangalia maslahi yake.
Naam.
Huo ndio uhalisia. Sasa tunapokuja kwenye mimi nataka kuingia mkataba na wewe kwa sababu najali maslahi yangu zaidi ya kwako, naweza nikawa na nia ovu, au mtu mwingine wa aina hiyo anaweza akawa na nia ovu, anaweza akaamua kuchukua, mkaenda kufanya mazungumzo baa, mkakaa mnakunywa, anakuambia kunywa bwana kwa bili yangu, lakini kumbe lengo lake anajua mwisho wa siku akishakupa chupa mbili tatu, mwisho wa siku akuwekee nyaraka mezani.
Na unaona kabisa tajiri hana baya hapo.
Tajiri hana baya, umeshalewa, hujaelewa umefanya nini, una influence ya alcohol kichwani, mwisho wa siku tunasema unadondoka signature yako pale.
Naam.
Sasa ni kitu gani umekubaliana nacho unakuja kubaini baadaye ukiwa na akili zako timamu, wakati sasa pombe haiko kichwani, unagundua oh, hii imefanya nini hapa?
Na ushasaini.
Au siku imetokea shida, sasa mmekwenda mbele ya vyombo vya sheria, ndio unabaini kwamba kuna moja mbili tatu, lakini siku ile bwana nilikuwa siko katika state nzuri. Akiweza kuthibitisha hilo mbele ya mahakama, ule mkataba unabatilishwa.
Naam.
Ndio, kwa hiyo utimamu ni swala ambalo nataka niliongezee hapo kwa ufupi.
Labda niongezee kidogo kwa hilo. Ishatokea, nishakutana na mteja wa namna hiyo. Aliingia mkataba wa ardhi na huyu mtu alimtega kwa sababu na yeye mwenyewe walikubaliana kabisa kihalali, ikawa imebaki sehemu ya kulipana sasa. Ila shida sasa, wakati wanaenda kumlipa, yeye akawa anatumia huo mwanya, anamwambia tukutane baa fulani. Wakishakutana anamlia bia mbili nini, anachoma nyama.
Anaambia sasa si unaniongezea eka moja? Akaambia hilo tu, akakuongezea. Sasa akashangaa, mwisho wa siku akawa amemuuzia sehemu kubwa. Anashangaa wakati wa sasa kutenga mipaka, anamwambia hadi hapa. Ndipo akaanza kurudi, akaja kutafuta sasa, mimi niliuza kiasi hichi cha eneo langu, lakini nashangaa sasa hivi naambiwa nimeuza eneo lote. Sasa baada ya kwenda mahakamani ndipo sasa tukagundua kwamba yule mtu akathibitisha, mnunuzi akasema tulikutana siku fulani. Akasema ni kweli tulikutana. Akaambia unakumbuka tulikaa sehemu fulani? Akasema ndiyo tulikaa kweli. Unakumbuka kwamba nilikwambia? Akasema kama uliniambia hapo sijui. Akaambia unakumbuka na tarehe fulani? Akasema ndio nakumbuka tulikaa baa fulani. Unakumbuka kwamba nilikupa kiasi fulani cha fedha na tukakubaliana kwamba unaniongeza eneo fulani? Akasema ndio, ila sikumbuki kama nilikwambia na kuongea, ila nakumbuka tulikaa kwenye hiyo baa. Kwa hiyo mwisho wa siku mahakama ikaja kuamua kwamba huyu mtu hakuwa na akili timamu wakati anafanya hayo. Asema mara ya kwanza walikubaliana amuuzie kiasi fulani cha eneo, lakini baada ya hapo hakukumbuka kwamba alimwambia atamuongezea hichi na hichi. Kwa hiyo ndio maana akasema kwamba lazima wakati unaingia mkataba uwe na akili timamu. Kwanza labda sio hiyo tu ya kuwa umeathiriwa na pombe, lakini kuna mtu mwingine anafanya maamuzi kwa sababu ya hasira, si ndio? Bana, mimi nafanya hivi kwa sababu ya hasira. Mwisho wa siku hasira inapopoa anaanza kusema huu mkataba hapana, nimepigwa hapa, nifanyaje? Lakini mtu mwingine alisema kwamba anafanya hana akili timamu kwa sababu wakati huo yuko kwenye stress, kwa anaambia bana, wewe saini tu haraka, tufanyaje upate hela. Sasa wakati ana shida sana, ana stress za nini, unaingia mkataba, mwisho wa siku kumbe ameingia kwa sababu ya nini? Amechanganyikiwa, ajua hata cha kufanya nini cha kufanya. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba lazima mtu wakati anaingia mkataba awe na akili timamu. Na hapo sana tunazungumzia kwenye mtu binadamu au mtu wa asili, kwa sababu kampuni haiwezi kuelewa, ila wale watendaji wake wakiwa na wenyewe watathibitisha, hapo kampuni itakuwa imefanyaje.
Naam, wakili Babina.
Asante. Na mimi nina cha kuongezea hapo. Kitu kingine ambacho kitafanya huu mkataba kuwa halali ni uelewa wa mkataba.
Naam.
Ninaposema uelewa wa mkataba, kuna mkataba mwingine mtu anaweza kwenda kusaini mkataba lakini kwa lugha ambayo hata yeye haielewi. Lakini baadaye sasa anakuta kumbe amesaini kitu ambacho hakukielewa.
Oh.
Mfano, mtu hajui lugha labda kama ya Kiingereza na mkataba unaokuja ni wa Kiingereza. Kwa hiyo labda kama huyu parties mwingine anamshurutisha bwana sign pale haraka haraka, lakini ile lugha haielewi, hajaweza kusoma na kuelewa. Kwa hivyo tunaona tunaposema uelewa wa mkataba ni muhimu kwa sababu utazijua haki zako ambazo zipo kule kwenye mkataba, lakini kama utasoma mkataba lakini hauelewi kilichoandikwa kule, ni dhahiri kabisa kwamba utaweza kupoteza haki zako ambazo hata wewe mwenyewe hukuzijua kama unaenda kupoteza.
Watu sasa hivi wanaangalia namba, yaani mkataba umeandikwa kwa Kiingereza, wewe ufahamu Kiingereza, ukiangalia pale 5 millions, milioni 5 imeandikwa kwa namba pale, automatically itakuwa lenyewe dili hili. Unashuka pale, kuna wengine hata kuandika ajui, anaweka dole gumba kumbe amejiingiza kwenye matatizo makubwa makubwa makubwa. Mtazamaji, au wanasheria wapo ili kutusaidia. Ukikutana na mazingira kama hayo, tafuta mwanasheria akusaidie kuelewa huo mkataba, kama unaona kwa wewe mwenyewe binafsi hautaweza. Wakili Shukuru.
Ndio ndugu mtangazaji, nadhani karibu wiki hizi tatu zilizopita lile tangazo la TRA kwamba moja ya vitu vya kupeleka wakati unaenda kubadilisha chombo chako cha moto ni mkataba wa kisheria.
Naam.
Wana maana wanaposema mkataba wa kisheria, sio mkataba.
Wa kisheria.
Wangeweza kusema tu uje na mkataba, lakini mkataba wa kisheria. Kwa nini? Mauziano hasa ya vyombo vya moto ni tofauti na mkataba wa mauziano ya kiwanja, mkataba wa ajira, mkataba wa nini na mikataba aina mingine. Kwa sababu gani? Anaposema mkataba wa ajira, nyie tukiandikiana bana, mimi nakuuzia gari yake yenye namba fulani. Ukifika kule au ikifika ikitokea changamoto, mtu anaweza akadispute au akakataa hicho kitu akasema mimi gari yangu taarifa zake ni hizi.
Kwa hiyo wakati sisi tunapoandaa mikataba ya kisheria, tunaandaa kulingana na vile vigezo. Wewe unapotaka kuingia mkataba wa kisheria, fahamu kulingana na aina ya mkataba unaotakiwa. Ni zipi ambazo ni vigezo vya kisheria. Mkataba wa kazi tunajua kwamba utakuwa unaeleza mshahara, utaeleza sehemu unapofanya kazi, muda wa kazi, likizo, sijui na vigezo vingine. Wakati mkataba wa mauziano ya vyombo vya moto utakuwa na sifa zake pia. Kwa hiyo ndio maana wanajitahidi kusema uje na mkataba wa kisheria. Nadhani watu wengi sana wanaandikiana mkataba mitaani, mikataba, lakini wanaposisitiza kwamba ni mkataba wa kisheria ni ule ambao una sifa zinazotakwa na sheria.
Za kisheria.
Kwa nini? Leo wakati unaenda kubadilisha gari, uliuziwa gari ina rangi ya nyeupe, si ndivyo? Lakini baadaye ukasema kwamba hii rangi nabadilisha, si ndivyo? Ukaweka rangi nyeusi au ukaweka ile silver, si ndivyo? Sasa ukishafika kule inakuwa umefanya kosa la kisheria. Ukifika TRA inaonekana kwamba uliuzia kadi inaonyesha rangi hii, uliuziwa gari ikiwa na rangi hii, si ndivyo? Sasa mkataba unaeleza vyote hivyo. Wakati kama mmeandikiana mkataba wenyewe, mtakuwa umeandika tu kwamba mimi nakuuzia gari kwa thamani hii, gari hii na hii. Wakati ukifika kule TRA unataka kuhamisha umiliki, unaambiwa kadi iko wapi ya? Maana wanasema uje na kadi original pamoja na nini na mikataba pamoja na vile vingine wanavyovisema. Sasa ukishafikisha unaambiwa hii gari sio yenyewe, kwa hiyo rudisha kalete gari mliouziana. Kwa hiyo ndio maana wanasema mkataba wa kisheria kwa sababu ya zile sifa. Tunasema aina za mikataba na inategemea na kazi ya mkataba. Leo ukisema tuingie mkataba, mimi ndio nawatengenezea hivi vyombo vya mnavyofanyia kazi, au nao nakuwa na fundi wenu wa umeme, sio sawa mtakapoingia mkataba na mimi niwe mwajiriwa wa kampuni. Mkataba wa kutoa huduma tu sio mkataba wa kufanya kazi. Kwa hiyo ndio maana tunasema wanaposema mkataba, jaribu kujua mkataba unaoingia ni upi, ili unapoingia mkataba kama ni wa kujenga nyumba, unajua sio mkataba wa ajira. Unapoingia mkataba wa kuuza nyumba au kiwanja, unajua ni tofauti na mkataba mwingine. Sio kwamba tunasema tu mimi nauza nyumba yangu iliyoko Boko, nauza nyumba yangu iliyoko Dar es Salaam, sijui yenye thamani hii, yenye au kiwanja changu chenye ukubwa. Hapana, kuna sifa zake ili ukubalike. Na mara nyingi watu wamenyang'anywa haki zao, na mahakama kwa mara nyingi sana imejaribu kusisitiza hilo kwamba unapokuwa unajaribu kuuza kitu au unapodai kitu, udai kitu maalumu, yani udai kitu specific. Sasa tukienda sisi mahakamani kesho, mimi ni wakili wako. Wakili bana, nimedhulumiwa kiwanja changu, nakwambia hii, nieleze kiwanja chako kikoje. Unasema kiko sehemu fulani, nakwambia, unaniambia twende nikakuonyeshe. Sasa kisheria kwenda kunionyesha kiwanja sio issue. Swala ni kujua sheria inataka kipi ili tujue hichi ni kiwanja chako na mipaka na nini. Hasa mara nyingi mtu anaenda mahakamani ameingia mkataba na mkataba wake kopi ana nini, lakini kwa sababu ule mkataba uliingiwa, waliandikiana tu wenyewe, hauelezei hata zile sifa za mkataba. Ndio maana hata TRA wenyewe waliposema kwamba mpeleke kubadilisha vyombo vya moto, wanasema mje na mkataba wa kisheria, kwa sababu wanajua una sifa tofauti. Kwa hiyo tukisema ni mkataba tu, kila mtu wangeweza tu kwenda stationery wakaandika, si rahisi. Tunakubaliana bana, gari hii hapa, kadi hii hapa, thamani ya gari hii hapa, nenda. Lakini wanajua kuna sifa takwa ili huo ni mkataba wa mauziano ya gari au chombo cha moto.
Ndugu mtangazaji, naomba kuongezea kidogo kwenye alichozungumza wakili mwenzangu. Tunavyosema tunafanya kushauri wateja, sisi huwa tunashauri katika nyanja nyingi kulingana na huduma na anachokihitaji mteja, kulingana na hitaji lake. Lakini sasa kwa nini tunasema kwamba sisi mbali na maslahi, kwa nini tunasema kwamba ni tunaangalia pia kumjali mteja, yani kwa maana ya kwamba tunahudumu. Tunaangalia zaidi ushauri wetu katika nadharia ya huduma, kwa sababu mwisho wa siku linapotokea jambo ni lazima tuwajibike kwa ushauri tuliotoa kisheria. Kwa nini nimeanza na hiyo dhana? Ni kwa sababu anavyonifuata mtu kuniomba ushauri kwenye masuala ya mkataba, mimi ni lazima niangalie ile swala lake linaingia katika nyanja ipi. Hicho ni kitu cha kwanza, kwa sababu mkataba ni kitu general. Hata kwenye sheria tuna sheria inayosema kwamba ni sheria za mikataba, lakini sasa mbali na sheria za mikataba kuna sheria zinazohusika na jambo husika Kila jambo husika unalolifahamu huko duniani lina sheria yake. Tunapoongelea ardhi kuna sheria yake. Tunapoongelea mikataba, amini makampuni, kuna sheria zake.
Kuna sheria zake. Naam.
Tunapoongelea kazi kuna sheria zake. Tunapoongelea hiki kuna sheria zake. Kwa sababu mbali na yale matakwa ya kiujumla ya kimkataba ambayo ni lazima yawepo kwenye mkataba wowote, tunaongelea swala sasa la kumfuata mtaalamu wa sheria, mwanasheria, wakili kwa ajili ya kushauri, kwa sababu huwezi ukamfuata wakili ambaye ameamua kujikita kwenye masuala ya sheria za kazi ukaenda kumwomba ushauri wa masuala ya sheria za ardhi. Wakati huo unataka kuingia mkataba wa ardhi, unamfuata mtu mtaalamu wa masuala ya kazi. Lazima atakushauri vitu ambavyo kidogo pengine viko chini ya kiwango au pengine havikupi wewe hitaji lako. Nimezungumzia hilo kwa upande wa mawakili. Sasa kuna wale ambao wanapenda kufanya kazi hata na watu wa kawaida. Sasa hivi tunaelewa teknolojia imekuwa.
Naam.
Mtu anaweza akaingia Google, anatafuta sample labda ya mkataba wa kitu fulani. Kule ukiingia kule wanakupatia tu ile tunasema general overview ya mkataba labda uweje na nini, lakini hata kupa kila kitu. Anakupa tu ile picha kwamba kitu gani kiweje. Sasa kwenye vitu gani vya kuzingatia ni lazima umfuate mshauri, aangalie na ile tunasema context, jambo lako limekaaje, kama ni kiwanja chako kimekaaje.
Jambo lako limekaaje?
Ukimpata mtu mzuri atakushauri mpaka masuala yale ya kawaida kwamba bwana, hiki kiwanja hapa hii ni tunasema ni beach plot. Yaani mvua zikinyesha hapa hii ni bahari. Lakini sasa wewe unakuta kuna lugha ya kitaalamu ya kisheria tunasema buyer beware.
Tuogelea.
Buyer beware kwa maana ya kwamba kwa mfano kwenye manunuzi, mnunuzi yeyote lazima ajiridhishe kabla hajanunua. Kama ni kiwanja, fanya utafiti, nenda kwenye taasisi mamlaka husika, mamlaka ya ardhi na kadhalika, kafanye search, kafanye hivi, kakae na majirani, uliza, piga story, alafu mshirikishe na mtaalamu wako wa sheria na wataalamu wengine. Kuna mavalua, kuna masurveyor, kaa nao wote hao. Ukifanya inavyotakiwa, ukitoa hela yako hutakaoilalamikie. Kwa nini nasema hivyo? Wengine wanakwenda mbali zaidi, wauzaji wengine wanaamua kuuza viwanja mara mbili mbili.
Yaani kweli hiyo ni kubwa sana kwa sasa.
Unaelewa Dar es Salaam ilivyo, mtu anauza kiwanja mara mbili, mara tatu, mara nne, na kwenye mkataba anasema sijawahi kukiuza. Shida ikija ikitokea, kama hukufanya utafiti unaotakiwa kisheria, unakuja kuumia wewe.
Naam.
Sasa ni muhimu sana kuwafuata. Nimeongea hili kwa msisitizo kwa sababu tunakutana na changamoto nyingi. Mtu anakuja kwa mwanasheria au kwa wakili pale ambapo shida imeshampata, pale ambapo mimi nina wajibu sawa. Miongoni mwa wajibu tulionao wakili ni kumwakilisha mteja, kumsaidia mteja anapokuwa amepata changamoto, kumwakilisha mahakamani. Sasa inapokuwa kuna swala lake limetokea kwa mazingira hayo, lakini nikisoma ule mkataba nao niletea ile kopi ambayo walisainishana, naona kabisa huyu hana pa kutokea.
Hana pa kutokea, alishajichanganya
Sasa pale inakuwa changamoto sana. Hata unapomshauri, unampa ushauri wa kisheria kwamba bwana, kulingana na mlichokuwa mmekubaliana hapa, huu mkataba haukupi haki yoyote.
Naam. Asante sana wakili Temba. Labda kwa kumalizia, kuna haja gani, kuna umuhimu gani wa kuwa na mikataba, wakili Babina?
Asante.
Kwa ufupi sana.
Okay. Tunaona umuhimu wa kwanza kuwa na mkataba unakusaidia wewe kuweza kupata haki yako, haki ambayo ingepotea, lakini kupitia mkataba ule unaweza kukusaidia kupata haki yako, kwa sababu tumeona kabisa kwamba mkataba una nguvu ya kisheria.
Naam.
Hivyo kama una nguvu ya kisheria, ni rahisi kwenda kusimamia haki yako kupatikana.
Naam.
Huo ndio umuhimu mkubwa sana wa kuwa na mikataba.
Wa kuwa na mkataba.
Ndio.
Shukuru, kuna cha kuongeza hapo?
Labda nizungumzie pengine pia kwamba ni unachukua muda mfupi au unapunguza gharama za katika kutekeleza au kupata haki yako.
Kupata haki yako.
Kwa hiyo badala ya kuhangaika, kwa sababu tayari vitu viko wazi, unaenda moja kwa moja unafanya.
Naam, asante sana mtazamaji wa Sibuka TV. Hivi ndivyo ambavyo tunahitimisha kipindi chetu cha sheria kwa siku hii ya leo. Leo tumejadili kuhusu mkataba. Nafahamu iko mikataba mingi ambayo tunaingia, mingine tunaingia tunajichanganya. Katikati ya safari unakuja kugundua kwamba uliingia mkataba ambao sio, na tayari katika kutoka kunakuwa kuna changamoto. Lakini tumeona mawakili wetu wasomi wametusaidia, wametupa maarifa mengi kuhusu mkataba. Kipindi kijacho tutaendelea kujadili kwa habari ya mkataba hii hii, lakini tutaenda ndani zaidi.
Pasi na shaka utafurahia, endelea kutufuatilia. Tunapatikana pia katika mitandao yetu ya kijamii, ukiingia Facebook, YouTube, Instagram tunapatikana kwa jina la TVSibuka EAGT, lakini pia tupo Azam Dish, other channel, channel number 001 001, unatupata vizuri kabisa hapo. Na kipindi chetu usisahau kinakujia kila siku ya Jumatatu kuanzia saa 5:30 asubuhi mpaka saa 6:30 mchana, na marudio yake ni siku ya Jumapili saa 5:30 asubuhi mpaka saa 6:30. Langu jina ni Lameck Friends Mwinuka. Bye bye.
EAGT.